Trillion ina ikisemekana eti kila Mkenya ambaye hajapata kazi, hana ajira, akule 10,000 10,000 per each, itatosha kuliko pesa mingi inaenda kwa mfuko ya mtu mmoja, watu wawili, watu watatu, na wengine wanabaki kuumia. Ndio maana sisi kama maGen Zs tunasema ya kwamba tunataka corruption iishe kwa hii
Na hii ni sauti ya Rais.
nchi. Hii nchi imeharibika na nchi imeharibika na corruption. Corruption ndio imemaliza hii nchi, na ndio maana tunataka Ruto atuambie afukuze wale wenye wanaitwa ma CS wenye wako na corruption kama Linturi. Linturi, tunakudemand ujiuzulu, hatutaki ifike hata kwa court, maana ujuzi ulienda ukahonga ma MPs na ma senators, ulishindwa kuikuwa impeached, walikushindwa kukuwa impeached sababu uliwahonga. Hii Kenya ukiwa na pesa unaiba 2 billion, ukiiba 2 billion unaambiwa leta milioni 2 yenye umebaki baki nayo, lakini ukiiba kuku unafungwa miaka 18. Hiyo ndio Kenya ambayo tuko nayo. Ukiiba tu kuku hivi utafungwa kwa miaka kadhaa, lakini ukiiba mabilioni ya pesa hautafungwa. Hiyo ndio Kenya ambayo tuko nayo saa hizi. We as the people, we are demanding a corrupt free in this country. Tunataka corruption iishe na iishe kabisa, especially ianze na viongozi wetu. Saa hii nawaambia hivi, bado tunang'ang'ana na William Ruto. Tukimaliza kwa William Ruto, tutakuja kwa magovernors. Tukitoka kwa magovernors tunaenda kwa masenators. Tukitoka kwa masenators tunaenda kwa women rep yenye ni maghost workers wenye wanakula pesa ya Wakenya bure. Women rep, you are a ghost worker. You are a ghost worker of this country because hakuna kitu mnafanyia wananchi. Munaenda mnajaza parliament na hizi takataka zingine zinaita sijui nominated MCA, sijui nominated MP, sijui nominated senator. Hizo takataka zingine ziondolewe zote na pesa irudi kwa wananchi. Pesa irudi kwa wananchi. Tukitoka kwa ma MPs pia tutaki wenye wamekuwa nominated. Kama pale Suba kuna mtu anaitwa Karoli. Karoli is a MP. The same same area ndo pia kuna nominated MP anaitwa Mbadi. Hao watu wote wanafanya nini? Ni pesa za Wakenya ndo wana loot na wanaiba, na wakishaiba hakuna mahali wanapelekwa. Pesa za Wakenya zinaharibika kwa njia mbaya na njia yenye sisi kama Wakenya tujui. Sasa tukishatoka kwa hapo tutakuja kwa MCAs. MCAs tutataka hizi pesa zinakuja kwa mkono yenu ya kufanya development itolewe. Inaitwa Ward Development Fund. Hiyo pesa itolewe na governor ndo ashughulike na hizi mambo zote za county. Sio kwamba unapewa pesa ya Ward Development unaenda unafanya vitu zingine ovyo ovyo na unakula hizo pesa. After ukishakula unaenda unaonga wengine. Hiyo maneno sisi kama Wakenya tutaki. Sasa hii tunataka tufinye kila mahali pesa ya Wakenya inapotea. Tunataka tufinye kila mahali pesa ya Wakenya inapotea. Wewe kama wewe ni mzee umeshafikisha miaka 60 years, you have to retire bwana. Wacha kukwamilia kwa ofisi, wacha watoto wako pia wapate kazi. Wacha kukwamilia kwa ofisi. Tunapata mtu ako na 63 years bado amekwama kwa ofisi, na kuna mtu ambaye amemaliza form 4, amemaliza universities, ako na madegrees, ako na masters, hana kazi, anauza mayai kwa street. Hiyo ni kitu yenye inaumiza Wakenya sana. Tunataka hizo vitu zote ziondolewe. Kama wewe uko kwa government, usitumie hiyo post ya corrupt Wakenya. Eti mimi kama mtoto wangu anataka polisi, unamwambia atoe 300,000 na huyu mtu hata hana pesa hata ya kukula, na huyu mtu amekimbia, amequalify kukuwa polisi, ako na akili ya kukuwa polisi. Ndio maana tunapata wa polisi wa Kenya wanakuwa waovyo, wenye wameua watu, wenye hawana akili, wenye wanamaliza watu na bunduki juu hawana kazi, walipelekwa pale sababu ya pesa yao, hawana akili. Kama wewe ni uko kwa NTSC, hii mambo yenye wanaajiri walimu, mwalimu akishapita mtihani ya interview, ako na madegree ama hizo masters, huyo ajiriwe kazi bila kuitishwa uongo. Huyo ajiriwe kazi. Ndo maana hii Kenya inaharibika na corruption. Corruption tunataka tumalize kila mahali. Hawa ma traffic police wenye wanaonga onga pesa hapa kila saa kila saa, hizo pesa pia tunataka tumalize. Tumalize hiyo corruption inaendelea hii Kenya. Kenya iko na pesa na bado narudia. Wakenya oi! Wakenya oi! Kenya iko na pesa mingi sana ambayo tukiweka vizuri itasaidia wananchi, na hiyo ndo tunataka. Jana niliona William Ruto kama amekubali atafanya atatoa ofisi ya ya bibi yake, of which hiyo ni unconstitutional, si lazima utuambie hiyo, unaona na macho yako. Umekubali kwamba utaweka ma PSS, hiyo kwanza utoe, haitusaidii kama Wakenya. Mtu kama Raymond Omolo huyo anatusaidia na nini? Hizo si anakula pesa za Wakenya bure bure, ndio mnakula pesa hizi mwenye anaitwa PS. Eti CS wa Kenya anakimbia na escort ya gari 10. Gari 10 yote umewekewa mafuta ya Wakenya bure. Gari 10 na uko na mabodyguard 21. Hao watu wote wanakula pesa kwa docket moja. Wakenya bwana, tusifanye hivyo bwana. Wacheni kuharibu pesa ya Wakenya. Kenya tunataka kila kitu ifanyike. Na wale wenye wanaenda harambee kutoa 20 million ya kujisifu nayo, hiyo pesa ambayo umetoa sweat yako huwezi toa kwa njia mbaya hivyo. 20 million mtu anakula 500,000, lakini unaenda kwa harambee kila Sunday unatoa 20 million. Hiyo pesa umetoa wapi na ni ya kazi gani na unapangia nayo nini? Hiyo pesa ni ya Wakenya yenye unaenda umeloot kwa doketri fulani ndio unaenda unagawa nao watu wa kanisa. Na mapastors pia waache ujinga. Msikubali kuletewa pesa yenye milutiwa ya Wakenya na mnapiga makofi. Hii ujinga yenye mko nayo mapastors sasa hii imefika kiwango yenye lazima mtatii. Msipotii tutachoma makanisa zenu. Tukisikia tu kiongozi mmoja amekuja akatoa 20 million kwa hiyo kanisa, tukisikia tu kiongozi mmoja amekuja akatoa 20 million kwa hiyo kanisa, sisi kama vijana tutajimobilize ourselves na tutakuja kwa hiyo kanisa tuchome hiyo kanisa yote, maana mali ya Mungu haitakikani mambo ya siasa na kuleta vitu chafu kwa hiyo kanisa. Ndio maana mimi nasema ya kwamba hii pastor mwenye anaitwa sijui le something hii pastor mwenye anaongea vitu za mingi sana hii. Ole Sapit, Ole Sapit, stand with your stand bwana. Wacha wewe ni umetumwa na Mungu. Ruto is not your boss. Your boss is God Jehovah, the creator of the universe and the creator of the world. Please, please, wewe omba Mungu yako, hapana tegemea pesa ya William Ruto na Rachel Ruto kila saa unataka kutuimbia mambo ya Ruto. Ruto ni reject ya Wakenya na Wakenya wampendi. Hata uombe Mungu mara 1018 hatutarudi kwa William Ruto. Sisi tumeshachoka na yeye. Wewe omba Mungu yako Bwana abariki familia yako. Na hata sisi hatutaki baraka yako kama pastor, because you are a pastor which is corrupt. You are a corrupt pastor. Wewe ndio ulienda pale Bomas ukasema ati Mungu ndo amechagua Ruto. Kama hii ni serikali ya Mungu, kama hii ni serikali ya Mungu, hata mimi najiuzulu kwa Mungu. Comrades oye. Kama hii ni serikali ya Mungu ile ilichaguliwa na Mungu vile Ole Sapit alikuwa anasema pale Bomas, hata mimi najiuzulu na mimi nasema ya kwamba nimechoka sasa. Kama hii ni serikali ya Mungu, Mungu tafadhali utupe mtu mwingine apart from William Ruto. Na Ruto ukipanga kuiba 2027, mark my word, you will not manage it. We as Gen Zs, we are very wise. You will not manage kuiba Kenya wa kura ya Wakenya. Tutaenda pale na tunajua vile tutapanga. Na ukicheza wewe ndo tutakuweka umepata kura 200 na hakuna mahali utatupeleka. Ukicheza sana tutakuweka umepata kura 200 na hakuna mahali utatupeleka. Na hii kitu nimekuambia. Hata pale jana nilikuwa nasema Ruto must go, lakini nilitolewa kwa Express. Because mimi na Ruto ni kama maji na mafuta. Hatuendani na mtu ambaye ameharibu Kenya bwana. Ukishaharibu Kenya toka, jiuzulu. Asanteni sana.